Karibu ukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Tumekuwa tuna safari ya miezi 12 sasa. Leo ni tarehe 28. Kwa maana hiyo tunaelekea mwishoni kabisa. Na jambo la kujenga tabia kumshukuru Mungu katikati ya mazingira yoyote yale, mshukuru Mungu. Sawa sawa, Hata mambo yakiwa mabaya, mshukuru Mungu. Mipango yako ikiwa imefeli, mshukuru Mungu. Dunia yote ukiona kila ambacho ulitamani ukione hukioni, wewe mshukuru Mungu. Wewe mshukuru Mungu na jijengee tabia ya kumshukuru Mungu, kwa kuwa hata kama miguu ilikataa kutembea, lakini aliruhusu mikono iweze kushika. Waswahili wana msemo wao, kilema hana miguu lakini ana mwendo. Sijui mnaelewa? Kilema hana miguu lakini ana mwendo. Maana yake ni kwamba hata kama hana miguu lakini bado ana uwezo wa kutoka mahali akafika mahali, hata kama ni kwa kushikwa na mtu, hata kama ni kwa kubebwa na mtu. Kwa kwenye maisha ni vyema tumshukuru Mungu. Nimesema hata kama hukuwa na miguu lakini bado kuna mahali ulifika ukashika baadhi ya vitu. Hata kama ulikuwa huna macho lakini ulisikia sikia ukapapasa ukafanikiwa. Bado Mungu anabakia kuwa Mungu. Hakuweka jua ili lituangamize. Isipokuwa kuna watu kwenye Biblia walikufa kwa jua. Wapo kabisa ambao jua liliwatandika wakafa. Lakini haifanyi yule aliyekufa wala haihalalishi kwa yule aliyekufa atengeneze usemi wa kumtukana Mungu au wa kutokumshukuru Mungu au kumhukumu Mungu na kumuuliza maswali, kwa nini uliweka jua? Ukienda kuiuliza mimea itakupa sababu kwa nini jua ni la muhimu. Sawa sawa, Ukiuliza mimea itakwambia umuhimu wa jua, na utakaa chini ukubali na umshukuru Mungu. Sawa sawa, Giza linapokuwa kubwa sana ukajikwaa, usigombane na Mungu ukamuuliza kwa nini uliweka giza. Sawa sawa, Mtafute bundi pamoja na popo waulize, watakwambia umuhimu wa giza kwao. Kwa sababu wao kwenye mwanga hawaoni, kwenye giza wanaona. Si unanielewa? Wewe giza kwako linaweza likakusababisha ukajikwaa, ukaanguka chini, ukagombana na Mungu. Lakini kuna mtu ambaye giza kwake ndio linafanya aone vizuri. Tuko pamoja? Tunatofautiana kutafsiri maisha. Halo? Kuna bakteria wanakaa kwenye tumbo ambao wanafanya tumbo lako liwe na afya. Lakini ukiwachukua wale bakteria ukaenda kuwaweka mahali pengine watasababisha madhara. Ila tumboni hawasababishi madhara. Sio, unanielewa? Tuko pamoja? Hakuna kitu ambacho Mungu alikiumba kwa makosa, wala hakuna kitu ambacho kinaweza kikatupata kwa makosa. Tunashindwa kutafsiri tu. Sawa sawa, Wakati mwingine ukilala kitandani kama mgonjwa, Yawezekana ndio ikawa njia pekee ya wewe kumjua Mungu na kumtafakari Mungu. Mchungaji mmoja ambaye amenilea kwa muda, nilikuwa naabudu kanisani kwake. Kanisa linaitwa Changwon Chungang Kyohe. Kanisa la hivyo hivyo Changwon Chungang Kyohe. Liko katikati ya mji au jiji la Changwon kule Korea. Mke wangu alinikuta hapo tukaabudu naye kwa miezi mitatu. Yule mchungaji ni mchungaji mzuri sana. Lakini aliokokea wapi basi? Kitandani. Alikuwa msumbufu sana. Yote na yote kwenye maisha yake alishindwa kumuokoa. Yote. Ila ajali iliyovunja miguu yake ndio ilifanya aokoke. Maana alivyokaa kitandani mwezi wa kwanza, na anatakiwa akae pale mwaka na nusu. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Wahubiri walikuwa wanapita wanahubiri. Siku moja wakamwachia Biblia. Akaa akikaa hapo akitulia, anashika anaanza kusoma. Anasoma, anasoma, anasoma. Baadaye akaanza kuelewa huyu Yesu ni nani. Na kwa hali aliyokuwa nayo ambayo madaktari walikuwa wameshamwambia hata ukipona hutakuwa na afya nzuri, utakuwa na ukilema wa kudumu. Kabidi aanze kumwangalia Yesu. Alipomwangalia Yesu, Yesu akamsaidia akaokoka pale kwanza. Akatoka pale akapona mguu wake, na safari ya uchungaji ikaanzia hapo. Ana kanisa kubwa pale mjini. Sawa sawa Lakini ilianzia hapo. Mchungaji pia ambaye alinipa mwaliko mwezi wa 6 mwaka huu nikaenda kwake. Alikuwa kwenye mji mwingine ambapo isingefanya kazi akafikia hapa alipo. Isingefanya kazi ya Mungu akafikia hapa alipo sasa. Maana sasa hivi ni mhubiri wa kimataifa na anahubiri kwenye TV kubwa kule kwao, na ni miongoni mwa watu ambao wana sauti au ni washauri wakubwa watu wa serikali. Baadhi ya viongozi wakubwa, mambo yakiwa magumu wanawaona, wanapata hekima kwao, naye yuko hapo. Kabla ya hapo alikuwa kwenye mji mdogo anafanya kazi ya Mungu. Mungu akamwambia, nataka nikuhamishe mji huu, lakini hela za kukuhamisha huna, kwa sababu kuhama kutoka hapa kwenda mji mwingine unahitaji pesa kubwa zaidi. Kutoka alikokuwa aende Seoul, jiji kubwa, hakuwa na pesa. Kwa Mungu akamwambia, nitakusababishia ajali, alafu kwenye ajali ndio utaenda kule. Sawa? Kwa siku yuko na mke wake wanaendesha gari, ghafla hapa na hapa basi ikawapiga. Yeah. Wakavunjika vunjika kabisa. Wakavunjika vunjika kabisa. Wakaenda hospitali wakalazwa. Kwa walivyolazwa wakapewa baadhi ya bonus. Moja, wakapewa bima ya gari, bima ya afya ya ukipata ajali. Lakini ukipata ajali mbaya unapewa pesa ya kulipwa maisha yako yote. Na kule wanatoa pesa nyingi. Kwa hiyo akapata pesa za kufuatana nyingi. Yuko kitandani lakini Mungu alivyo ajabu akaja akaunganisha mifupa na mke wake, mpaka leo ni wazima. Hawana shida hata moja. Yaani wanapanda milima, tulipanda nao milima kwenda kuomba, wanakimbia, wana nini, hata kule ndani ana vyombo vya mazoezi, hana shida, ni mzima kabisa kama kupataga ajali. Lakini walivunjika vunjika. Yawezekana wangegombana na Mungu sana. Kwa nini tulipata ajali? Mungu anabakia kuwa Mungu. Ni wewe hujui giza lina nini ndani. Ni wewe hujui jua kali lina nini ndani. Na unaweza kugombana na Mungu sana. Ndio maana Biblia inasema wewe mshukuru Mungu kwa kila jambo. Jijenge tu hiyo tabia ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Huwezi jua kule ndani kuna nini. Sawa sawa Huwezi jua kule ndani kuna nini. Haleluya. Lakini ukijua kumshukuru Mungu utajua kule ndani kuna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuhuda ziko nyingi ambazo Wewe unaweza ukaona ni udhaifu, lakini ndio mlango wewe kutokea. Wewe unaweza ukaona ni udhaifu, lakini ndio mlango wewe kutokea. Changamoto tu ni pale jaribu tunapolikosea mlango, lakini Biblia inasema Mungu yeye ndo ataweka mlango. Maana yake ni kwamba kabla Mungu hajafungua mlango, unaweza ukafungua mlango wewe ukaamua kutokea. Sasa changamoto ni kwamba mara nyingi majaribu yanapotokea, shetani anakuwa amekaa kila mahali, anatafuta ufie hapo hapo. Ni heri kusubiria utokee kwenye mlango alioweka Mungu. Si unajua tena, yeye anajua utakakotokea, shetani atakuwa hayupo. Amuelewi historia ya Yesu, kwa sababu shetani alijua kumua Yesu ni kummaliza, lakini asijue kumua Yesu ndo kumpeleka mbinguni, akamiliki milele na milele vitu vyote. Lakini Yesu engetafuta mlango, akasema si unajua alisema mnamtafuta nani? Wakasema Yesu, mimi hapa. Wakaanguka wote chini. Ule si ulikuwa ni mlango wa Yesu kufutika au kuambia mmeniona, mmeona mimi ni nani? Haya, geuka, kimbia. Lakini kuna wakati unakubaliana na mazingira, unayaona, unasema asante Mungu, acha twende yalivyo, hata kama yanaumiza. Acha twende na mazingira kama yalivyo, hata kama yanaumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa yote aliyokutana nayo mwaka huu, yoyote. Jaribu kukaa umshukuru Mungu. Na mengine hayajaisha, unapitia unayajua wewe. Hayajaisha. Hebu endelea tu kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu ili basi Mungu akusaidie. Kwenye shukrani kuna vitu vingi, ikiweko pia kukuongezea nguvu ya kusonga mbele. Unapomshukuru Mungu baada ya muda, huwa kuna kitu kimoja ambacho watu hawaelewi. Mdomo unaweza ukaufundisha moyo cha kuwaza. Mdomo huwa una uwezo wa kuufundisha moyo cha kuwaza, au mdomo huwa una uwezo wa kubadilisha mawazo ya moyo au hisia za moyo. Sawa? Na ndio maana wamama wengi hawaathiriki sana na mawazo wala hawawahi kufa, kwa sababu kwenye utafiti wangu na uchunguzi wangu ambao haupishani, kwa sababu nimethibitisha hata kufuatilia kwenye dokumenti za kisayansi, watu wengi wanakufa wa kiume, wanaume yani, kwa sababu ya changamoto za maisha, wanakufa mapema. Na kinachofanya wafe mapema ni haiba au nature, asili yao, jinsi walivyo. Wanaume sio watu wa kutumia mdomo, hawawaziagi mdomoni, wanawaziaga akilini na moyoni. Wanaume. Wanawake wanawaziaga mdomoni. Tofauti yake ni kwamba huyu anayewazia mdomoni akikasirika, anavyoongea sana, anapunguza mzigo ulioko moyoni, na ana uwezo wa kubadilisha pia hali ya moyo kwa kuongea. Lakini sisi ambao tukikasirika tunawaza, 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 huwa hatubadilishi namna ya kuwaza, ila tunaiongeza namna ya kuwaza. Na ndiyo maana inashauriwa, nimekaa na watu wenye maarifa tofauti, hicho kitu huku kwetu hakipo, lakini ukikiangalia hata kwenye movie za wazungu, wa China, wa Korea, utakiona mtu akiwa na mawazo sana anaenda mahali ambapo anakaa peke yake, afu anaanza kupiga kelele. Mlishakionaga kwenye movie? Kwa Afrika hakipo, kwa wazungu wanacho, wameshajifunza hicho kwamba mdomo ni una uwezo wa kubadilisha hali ya moyo. Anatoka hapo anaenda mahali analia, analia. Hata Ambwene kashauri kwenye wimbo wake fulani kwamba kajifungie ndani mahali pasiri, lia. Yaani kuna mahali vitu vikikusonga usigugumie, unakufa.
Unakufa. Nenda mahali jifungie, lia. Halafu ukianza wakati unalia, ukimaliza kulia, anza kuongelesha moyo wako. Bado tumaini lipo. Kutokana na hali unayoiona, uongeleshe moyo wako ili kuupa tumaini jipya, kuupa mawazo mapya. Ukiongea kitu kwa muda mrefu, ghafla unashangaa kinakuwa ndo kinaingia moyoni. Ndo kinaingia moyoni. Wewe shinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama kuna kitu ulikuwa unaona kwenye maisha yako hakiwezekanagi, anza kuongea tangu asubuhi, na moyo wako ndio unaona hakiwezekani. Sawa, eh? Take note. Anza tangu asubuhi mpaka jioni, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Usiwaze, akili yako ilishakataa. Kumbuka, akili yako ilishakataa, ikasema hapa haiwezekani. Ukiwaza, akili yako itaendelea kuwaza hivyo hivyo. Kinachofanyika huwa unaenda mahali unaanza inawezekana, inawezekana. Usinyamaze. Ongea tu, inawezekana, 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 inawezekana tu, inawezekana. Ghafla baada ya muda ukikaa kimya, unashangaa moyoni mwako kunaanza kujengeka picha kwamba inawezekana. Picha inajengeka, inawezekana. Na ndio maana kuna wakati mwingine ukiona na mambo mazito, tafuta counseling, tafuta watu wa kushauri, tafuta mtu mwenye hekima anayejua namna ya kukusaidia kwenye hilo tatizo, mwambie ukweli, halafu yeye atakushauri. Akikushauri yale maneno yake, kazi ya maneno anayokupa ni kwenda kubadilisha imani yako, ni kwenda kubadilisha mtazamo, kwa sababu uonavyo nafsini mwako ndivyo utakavyokuwa. Utakufa mapema kwa sababu moyo wako ulifika mahali ukaona kufa na ukaamini kufa, na usipobadilisha picha ya kufa unakufa. Ndio ilivyo, ndio ilivyo. Sasa twende mfano tukajifundishe hili somo la leo, huenda litaendana na hiki ninachokiongea, ili uone jinsi ambavyo inaweza ikawa kwenye haya maisha. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha tunavisikiaga sikiaga tu. Nimefundisha kwenye mtandao nikaweka hilo somo, lakini bado naona Mungu ananirudisha. Na haya masomo Mungu amejaribu kunipitisha kwenye mazingira mengi tangu ameniita mwaka 2012. Amenipitisha kwenye mazingira mengi ambapo amebadilisha kwa sehemu kubwa uelewa wa Biblia, na akanisaidia nielewe Biblia, na akanisaidia kujaribu kulichunguza kanisa na kulitafsiri ili kulisaidia pale ambapo linatakiwa lisaidike, au kumsaidia mtu pale ambapo engehitaji asaidike. Sawa sawa, eh? Kuna kitu ambacho tunakisia kinaitwa dhamiri na dhamira. Dhamiri na dhamira. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo vipo ndani ya mwanadamu. Dhamiri na dhamira viko ndani ya mwanadamu. Na namuomba Mungu anisaidie hata kama itakuwa ni kwa kurudia baadaye hili somo, lakini tuendelee kuweka msisitizo na ufafanuzi wa ndani zaidi ili kumsaidia mtu, kwa sababu nguvu ya mauti iko hapa kwenye dhamiri na dhamira. Ndio kwenye nguvu kubwa inayoua watu wengi kabla ya umri ambao Mungu alikusudia. Na kuna tafsiri nyingi ambazo zinatumika, nimeziona hasa makanisani, sio kwa wapagani, nimeziona hasa makanisani, ambazo mimi nimejaribu kuchunguza na kumuuliza Mungu, kuchunguza na kumuuliza Mungu, kuchunguza na kusoma Biblia, nikagundua zina ukweli nusu, lakini nusu ni upungufu wa hekima. Zina ukweli nusu, lakini nusu ni upungufu wa hekima. Na kwa sababu hiyo, one mistake, one goal. Maana yake, kwa sababu hiyo imefanya shetani ajivunie watu wengi kabla ya wakati Mungu aliokusudia, na asababishe hasara. Kwa sababu kufa kwa mtu kibiblia si jambo ambalo linatakiwa lisababishe hasara. Hapana. Moja, yeye mwenyewe afe kwa wakati ambao ulitakiwa. Pili, afe akiwa ameandaliwa.
Tatu, afe akiwa amekamilisha vitu. Ndivyo mwanadamu anatakiwa kufa. Afe wakati ambao ulikusudiwa, uliandaliwa, lakini afe akiwa prepared ili afe aende mbinguni. Lakini nne, afe akiwa amekamilisha kazi kwenye familia, kwenye jamii, kwenye kampuni, kwenye kanisa, serikalini. Mtu anapokufa afe akiwa amepangilia vitu vimepangika. Kufa si mlango wa Mungu kusababisha hasara. Sasa kwenye hili somo msisitizo mkubwa ni kusaidia kuepusha hasara ambayo ipo na imekuwa inapita, inasababisha hasara, watu wanakufa. Nimesema hasa makanisani. Kuna kitu ambacho kanisani watu wengi wakiona mtu anaumwa au amekufa wanakimbiliaga kwenye kitu kimoja kinaitwa dhambi. Sawa? Wanakimbilia kwenye kitu kimoja kinaitwa dhambi. Wanashangaa tu mtu kaugua ghafla, kaugua ugonjwa ambao ni tata sana, tata, sawa? Alafu wanatoka pale wanasema alitenda dhambi. Na ni kweli, si uongo. Niseme tu ni ukweli, unakuta alitenda dhambi. Kwa hiyo inajenga mawazo kwamba ukitenda dhambi unakufa mapema au unakufa vibaya. Ni kweli nusu. Kwa sababu msingi au mahali mauti na kupitia papo. Kwa nini? Yesu alivyokuja duniani alikuja kutatua tatizo la dhambi. Kwa hiyo mtu kufa kwa sababu katenda dhambi, no. Hamjaelewa bado. Mtu kufa kwa sababu katenda dhambi, no. No, kwa sababu Yesu alikuja kutatua tatizo la dhambi. Usamehewe, ufutiwe laana, uhalali wa wewe kufa uliangikwa msalabani. Kwa tunavyokufa sio kwa sababu ya dhambi, no. No. Shida ni uelewa na dhamiri ambayo hatukufundishwa vizuri tukaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio inafanya watu wanafanyaje? Wanakufa. Sasa twende taratibu. Kwa sababu Biblia mfano kwenye Wagalatia 6:1 imesema, na ikashauri ndugu zangu, mtu akigafirika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Maana yake ni nini? Mtu akitokea akaanguka, sisi tunachojuaga ni kimoja. Kuna lile andiko moja ambalo tunalitumiaga sana kwamba mtu aliyekaa na Mungu akaonja vipao vya roho akinaswa kwenye mtego akaanguka, sawa, hali yake ni ya mwisho itakuwa mbaya, wala hawezi kurudi kurejeshwa upya, hawezi, sawa. Lakini Biblia pia imeongea hapa kwamba mtu akigafrika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni. Wakati huo Biblia imesema mahali kwamba, tafute hilo andiko tuliweke na lenyewe. Liko kwenye kitabu gani? Wale mnaosoma Biblia tusaidiane kwanza ili tujaribu kuweka material pamoja. Tujaribu kulichunguza ile andiko. Agano Jipya. Wale wasomi wa Biblia. Waebrania 6. Alafu utarudi hiyo. Waebrania 6. Tuanzie na mstari wa 4.
Tuone ili tuchukue maandiko mawili. Ili somo ni la muhimu sana kwa sababu limetumika muda mrefu kumpa shetani faida kwa sababu ya kutokufundishwa vizuri. Na tatizo lilikotokea ni kwamba wachungaji wengi wameenda theolojia, wakatoka theolojia wakarudi wakapewa makanisa. Punguza kidogo volume. Umeona? Walivyorudi wakapewa makanisa, kitu kikubwa kilichotokea, wanatumia uchungaji kuhukumu zaidi kuliko kumjenga mtu. Sawa? Yesu alisema usihukumu, utahukumiwa. Lakini Biblia pia inasema unatoaje kibanzi kwa mwingine wakati bado kwako kuna boriti? Si kwamba kuhukumu ni vibaya, lakini Biblia inachotaka hiyo ni hukumu ya haki, yaani ubalansi. Sasa mafundisho mengi yamewafanya watu wakae kwenye ukilema. Kwa nini? Tutafafanua vizuri. Kuna vitu viko kwenye Biblia huko nikikuonyesha utagundua kwamba okay, mfano nitoe mfano afu tusome haya maandiko. Ukisoma nimesema hilo andiko liache afu tutarudi pale. Kuna andiko hapa moja nilisome tu kwa kulisoma alafu baadaye tutaendelea. Kuna andiko moja hapa, kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo au Luka, ile andiko linatokea. Nitalisoma mimi. Sawa sawa eh? Biblia inasema, sikumbuki ni sura gani nimeliandika hapa alafu sikuandika sura. Biblia inasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, sasa huyu ni Petro, akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Yesu akasema, nakuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Sasa ukisoma ile andiko vizuri utagundua dhambi aliyotenda Petro ilikuwa imeshaandikwa aje kuitenda. Shuka chini, Biblia inasema akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu gani? Wakasema la. Akawaambia, lakini sasa wenye mfuko na uchukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na auze joho yake akanunue. Kwa kuwa nawaambia, hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu. Na hayo yaliyoandikwa, moja, watu wamsaliti; mbili, wamkane; tatu, wamsulubu. Kwa hiyo ili yatimie, Biblia inasema Yesu akatabiri akasema shetani anatamani awapepete. Maana yake shetani yuko mahali anatamani akukamate, akufanye kutenda makosa. Na Yesu akamwambia Petro waziwazi, utatenda dhambi ila nimekuombea. Baada ya kutenda dhambi utainuka, ila utatenda dhambi. Petro akasema hakuna, mimi sitendi. Ndio walokolewa sasa, ambao hawaaminiki. Ndio maana nimewambia Mungu kanipitisha kwingi na nimekagua makanisa, nimekagua maaskofu, nimekagua wachungaji, nimejaribu kuangalia na kuja kugundua tumefundishwa vitu vingi ambavyo si rahisi, si rahisi. Sawa? Si rahisi watu wetu wakaingia mbinguni, si rahisi. Kwa sababu tumewafundisha kitu ambacho kina ukilema, ambacho mwisho wa siku watu watakuwa na kwama mahali alafu hatoki. Sawa eh? Hili ni andiko la kwanza. Hili ni andiko la kwanza ambalo Petro anaambiwa na Yesu kwamba Bwana, dhambi utatenda. Yaani utanikatana, utasema unijui. Ni dhambi si dhambi? Ila nimekuombea, iko siku maombi yangu yatajibiwa. Unaelewa maana ya lugha hiyo? Nimekuombea, dhambi utatenda.
Ila nimekuombea. Hiyo ni scenario ya kwanza. Hiyo ni scenario ya kwanza au tukio la kwanza ambalo kwenye Biblia huoga watu hatusomi vizuri tukalielewa. Naomba msetio. Setini hiyo vizuri. Shida itakuwa hapo. Shida sio betri. Iangalieni kama ina sheki. Sawa sawa eh? Narudia. Baadaye kweli Petro akatenda dhambi. Akamkana Yesu tena mara tatu. Na akasema mara ya mwisho kabisa kama Yesu alivyomwambia, mimi sikujui. Simjui mtu huyu. Simjui kabisa. Petro akakataa, simjui. Lakini wakati anaambiwa utatenda dhambi, kilikuwa ni kitu kigumu sana kwake. Kwake kiasi ambacho alisema mimi hata kama nikufa nitakufa na wewe. Yaani ndio alokole tulivyo. Yaani ukiona leo tumesimama hatuaminiki kwamba kuna mahali tunaweza tukapita tukafanya maamuzi ya ajabu sana. Hatuaminiki. Na ndio maana ili andiko nataka tulisome, kwa sababu ili andiko ndio limetumika pia kuua wengi. Mtu akishakosea anafika mahali anatumia ile andiko na hainuki tena. Okay, ngoja tuangalie utofauti jinsi ambavyo dhambi inaweza ikaua wakati haikupaswa kuua. Kwa sababu hii story inahusu watu wawili. Mtu wa kwanza kabisa wakati shetani anakusudia watafune, mtu wa kwanza ambaye shetani alimgusa alikuwa ni Petro. Mtu wa pili ambaye shetani alimgusa alikuwa ni Yuda. Na hawa wawili, mmoja alitubu, mwingine akaenda kujiua. Ila wote wametenda dhambi. Kwa sababu jaribu kukaa chini ukague vizuri maandiko, uchunguze, utagundua nani alitenda dhambi kubwa. Nani alitenda dhambi kubwa? Tafuta kati yao. Jamani, Yuda dhambi aliyofanya ilikuwa ni ya tamaa ya pesa. Sawa? Na kwa sababu ya tamaa ya pesa akaona haina shida kumtumia Yesu kama dili, apate pesa ila kwa siri, Yesu asijue. Yesu asijue. Na akaenda akapokea pesa, akamuuza Yesu kwa siri. Ingawa Yesu alijua kwa sababu alikuwa rohoni. Lakini kwa macho ya dunia ya leo Yesu asingejua. Sawa? Tuko pamoja eh? Petro akamkataa kabisa Yesu. Sasa sikiliza, soma vizuri kwenye Biblia. Biblia inasema atakayenikataa mimi mbele za watu, na mimi nitamkataa mbele ya Baba. Lakini Yesu alimsamehe. Kwa tatizo, sijui mnaelewa, ndio maana najaribu kufundisha, kwa sababu hivi vitu vimefanya watu ambao wangekuwa saizi wako kwenye imani walishakataga tamaa na Mungu. Walishakata tamaa na Mungu kabisa, yani walishakata tamaa. Kwa nini? Sababu kubwa ni wao wenyewe, mafundisho waliokuwa wameshapewa. Tatu, au sababu ya pili ni sisi tunaowazunguka, tunawasukuma waendelee kuangukia kwenye dhambi zaidi. Kwa sababu tunaamini ukiokoka, yani wewe umenyoka mpaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nataka tufundishane leo kwa sehemu ili tuelewe. Biblia inasema, sasa turudi hapa. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Jamani, angalieni maandiko, angalieni maandiko tafadhali. Ukipoteza hii utaishia jehanamu. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena Hata wakatubu. Haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Twende Wagalatia. Wagalatia 1:6-1. Si mmesoma kwamba mtu akishaokoka akakaa nuruni, akakaa na Mungu, akaanguka, haiwezekani kumrudisha akatubu. Na ndio maana Biblia jamani, nitakaga tusome yote yote. Ukisoma mstari mmoja Biblia huwezi ukaielewa. Biblia ni kama waga inakinzana, huku anaongea hiki, huku anaongea hiki. Sasa tukichanganyikiwa ndio tunabaki hiki, tunachagua bora tu nishike hiki kimoja. Usishike kimoja, kwa sababu kuna mahali utakwama, alafu utagundua hiki kimoja hakikuvushi. Biblia inasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mlejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Leta Kiingereza ili tuangalie vizuri. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe, eh? Ya Kiingereza inasema, brothers, if anyone is caught in any sin. Akigafirika manake ametenda dhambi, kama kule kule tulikotoka. If anyone is caught in anything, kama mtu ameshikwa na dhambi, caught in any sin, amekamatwa na dhambi, you who are spiritual are to restore such a person in a spirit of gentleness. Sasa maandiko yanakatana. Kule Biblia inasema haiwezekani kumrudisha, kwa kuwa haiwezekani kumsulubisha Yesu mara ya pili. Hapa Biblia inasema mrudisheni kwa upole. Tunashika lipi, tunaacha lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashika lipi, tunaacha lipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile la kwanza la Waebrania tulilosoma si kwamba ni uongo, wala hili si kwamba ni uongo. Haya ni maandiko yenye mafumbo. Lile la Waebrania lina mahali fulani, lina fungu fulani ambalo ndio linalotofautisha kwamba mtu ni ngumu kutubu, ni ngumu kutubu. Nirudishe. Nirudishe. Iko Waebrania ngapi? 6 kuanzia mstari wa 4. Si sawa? Leta Swahili version. Hata kama utaleta zote mbili. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru. Sasa hapa ndo angalia sasa tofauti yake, nikupe kilichoko hapo ndani. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, kuokoka yani, sawa? Na kukionja kipawa cha mbinguni, yani kuwa na Roho Mtakatifu, na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu kama tulivyo. Twende mstari unaofuata. Na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Hiki peke, hiki cha chini hiki ndio kinachotofautisha hii mistari. Na kuonja au na nguvu, kuonja neno la Mungu na nguvu za zamani, kuonja nguvu za zamani zijazo. Hapa pamewekwa madaraja ya wokovu. Ya wokovu. Hawa walioonja nguvu za zamani zijazo kwenye kanisa ni wachache sana. Hapa ndio kuna utofauti. Ni wachache sana. Watu kama kina Petro, kina Paulo, watu ambao walienda mbinguni hivi, wakakaa wakaona vitu ambavyo wewe hujawahi hata kuona. Jamani niwaambieni hapa, wangapi tumeshamuona Yesu? Wangapi tumeshamuona hata kiti cha enzi cha Mungu? Si unajua wokovu na madaraja bwana. Kuna wengine tupo kanisani tunaamini Mungu yupo na tunatenda mema, lakini sometime tukikaa tukiwaza sana hatuna uhakika.
Kwa sababu hatujui kusikia wala kuona wala kupapasa. Kusikia kwetu ni kule kusikia kwa kuhisia kwamba Mungu yupo. Lakini kuna hawa watu ambao wao wameshaonja vitu ambavyo viko mpaka mbinguni, baadaye tutakuja kuviona, kama kina Petro. Wanajua siri za Mungu ambazo ndio maana ngoja niwaambie, kasome vizuri vitabu vya Petro, vitabu vya Yohana na vitabu vya Paulo. Mambo mengi waliokuwa wanaandika kina Paulo yote ni ya kweli, lakini hakuna mahali kwenye Biblia za kale yalikuwa yameandikwa. Hakuna. Nenda kama angalie Paulo. Ameandika vitu vingi sana ambavyo hakuwa anarejea kwenye Biblia. Hakuwa anarejea kwamba imeandikwa hii kwenye Isaya, hii imeandikwa kwenye Zaburi, alikuwa anaongea yeye tu. Kwa sababu mimi nawaambiaga watu kuna kiwango mtu akifikia cha kiroho ana uwezo wa kujua usahihi wa mambo ya mbinguni hata kama hakuna mahali yameandikwa. Ana uwezo wa kujua. Sababu kama kina Petro, kina Paulo alikuwa na uwezo wa kwenda mbinguni akaona vitu, akaona na malaika, ipite hata siku, vingine ni siri zao tu. Sasa hicho kiwango jamani, niwaambie hivi, ni sawa sawa hata nawe kwenye kutoa msamaha. Sawa sawa eh? Ngojeni niwaambie, rafiki yako yule wa juu juu na rafiki yako yule mlioivana, yani mmeivana eh? Si unajua kuna mtu anakujua kuliko hata wewe. Ni rafiki yako kweli, yani umemwamini mpaka umempa siri zako ambazo huwezi kumwambia mwanadamu mwingine. Anajua yeye tu. Yeye tu. Halafu hawa marafiki zako wawili wote wakakutenda nini? Makosa, lakini kosa moja. Ulikuwa unakasirikako, huyu wa juu juu alibahatika ukajua kwa kukisia kisia tu. Akaenda kusema mtaani, I say fulani bwana yukogo hivi. Ni kama niliona, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ehe, anaenda anasema mahali ni kama niliona, ni kama niliona. Halafu yule ambaye sasa yeye ulimwambia na ndiye anajuaga siri zako, akaenda naye kusema hilo hilo, fulani bwana yukogo hivi. Asila yako kwa watu wawili itakuwa sawa au itakuwa tofauti? Itakuwa tofauti. Cha kwanza, huyu mwingine utasema tu ah, huyu mbea mbea tu. Lakini huyu utaumia sana. Nilikuamini, tumekaa nawe muda mrefu, nimekutendea mema mengi, kitu umekuwa rafiki yangu kuliko yani hata ndugu yangu, nimekupa hiki, nimekupa hiki, nilikupeleka sehemu fulani, vitu ambavyo hawezi kuona mtu, wewe unaona, leo umenifanya hiki. Unaweza usimsamehe milele, kasema tu bwana mimi na wewe milele. Sasa hii watu wengi kuifikia walioko makanisani sio rahisi. Niwape siri hii, sio rahisi. Mahali ambapo Mungu, jamani, kuna watu wana mahusiano na Mungu eti bwana wewe. Kwani hata Biblia si imesema kulikuwa kuna manabii watatu kwenye kundi la wana wa Israeli wakati wanasafiri? Miriam alikuwa ni nabii, Haruni alikuwa ni nabii, Musa alikuwa ni nabii. Lakini nani ambaye alikuwa ni rafiki wa Mungu wa ndani sana? Musa. Sawa eh? Musa. Musa ndo alikuwa wa ndani kiasi ambacho aliona mpaka umbo la Mungu. Hakuna mwanadamu kashaliona umbo la Mungu katika dunia hii, ni Musa peke yake. Sasa mtu kwa kiwango kile akitenda dhambi huwa hawezi akarudi.
Hasira ya Mungu ya kumuondoa yule mtu. Na ndio maana kuna watu wanajiuliza, kwa nini Mungu hamsamehi shetani? Sio rahisi Mungu kumsamehe shetani, kwa sababu ya ukaribu na heshima na utukufu na kila kitu alichokuwa amempa shetani, hawezi kumsamehe milele. Kwa sababu shetani alitenda dhambi, ndio kama sisi tunavyotenda dhambi, lakini kwa nini sisi tunasamehewa alafu shetani hasamehewi? Ukaribu na heshima na utukufu na vyote ambavyo Mungu alikuwa amempa shetani, ni sio rahisi kumsamehe milele yote. Si rahisi wala haitawezekana. Haiwezekani. Kwa sababu kwanza hakuna kiumbe kilichopewa heshima na utukufu na uwezo kwa viumbe vyote vilivyoko mbinguni na duniani na kuzimu kama shetani. Hakuna. Lucifer ni malaika aliyekuwa amebarikiwa, amepewa neema, amepewa uzuri, amepewa siri na kila kitu kuliko kiumbe chochote. Sawa eh? Kwa hili andiko tusilitumie vibaya. Please, tusilitumie vibaya. Waliofika hapa ni wachache mno. Ni wachache mno waliofika hapa kwenye kufikia mahali wamezionja mpaka nguvu za zamani zijazo. Hivi unaelewa kuonja? Yaani ni mtu alishaishi kule wakati yuko hapa. Hamjaelewa bado. Hamjaelewa bado. Hawa ndio wengi sana walikuwa manabii. Manabii. Wengi sana walikuwa manabii. Watu ambao wameenda mpaka mbinguni kama kina Yohana wa Ufunuo, wameona mambo ambayo huwezi hata kuambia watu wakakuamini, wameona vitu vya ajabu, wameona siri zilizofunikwa za ajabu ambazo zingine haziruhusiwi hata ziandikwe kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile andiko watu wasilitumie vibaya. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Na tunarudi kwenye msisitizo wetu. Kwa mfano wa pili tu. Mfano wa pili. Tumeona story fulani iko kwenye Biblia inamhusu Yuda, inamhusu na Ayubu. Si tunaifahamu eh? Wakati malaika wamekusanyika wanaabudu Mungu, anamuona nani? Shetani. Anaanza kumuuliza, wewe jamaa umetoka wapi? Ah, mimi kazi yangu kuzurura bwana. Shatoka mtaani kuzurura huku na kule na kule na kule. Umemwona mzee Walter? Eh. Ile ni story ambayo ipo kwenye nini? Kwenye Biblia. Sasa nataka nikusaidie uchukue ile story, uchukue na story ya Paulo, ya Petro, alafu uziunganishe. Utagundua kitu ambacho kitakusaidia kiufahamu kumwelewa Mungu. Kwa mfano, Shetani alimwambia Mungu, kwa sababu umembariki Bwana, umempa amani, umemlinda kila mahali, jaribu kuondoa uone kama hata kukataa. Kuna dhambi ambayo watu hawaielewi. Ukisoma vizuri kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Yohana, dhambi kubwa na dhambi mama ambayo mtu akishaitenda hakuna mlango tena utakaofunguka wewe kwenda mbinguni, ni dhambi ya kumkataa Yesu au kumkataa Mungu. Na ili umkatae Mungu kwa dunia ya leo, wa kumkataa ni Yesu. Maana wengi si wanamkubali Mungu, Waislamu, Mabudha, wote wanamkubali Mungu, ila wamemkataa nani? Yesu. Labda tukasome hilo andiko ili tuone, tuthibitishe, kwa sababu tusipothibitisha Bwana, haya mambo yatakuwa yana tatizo. Yohana 16, tuanze na mstari wa 8. Tuanze na mstari wa 7 ili tupate muhtasari. Soma, angalia maandiko ili uelewe, navyokufafanulia uelewe. Uelewe. Ili somo ni refu, nitamani liishe lakini muda naona unakimbia kwa spidi. Biblia inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa Ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. 8. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari, au atauhakikisha ulimwengu, sawa, kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Vitu vitatu. Twende kwenye dhambi. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Dhambi kubwa ambayo mtu akiitenda itafanya asije akapata mlango wa kuokolewa huwa ni dhambi ya kutokumwamini Yesu. Nimethibitisha sasa kimaandiko, sasa naweza nikaendelea kuelezea. Sawa sawa, eh? Ehe. Dhambi kubwa ni ya kutokumwamini Yesu. Sasa hapa ndio waga kuna kitu kikubwa ambacho kimefichika. Iko hivi watu wa Mungu. Kwenye hii story ya Ayubu, shetani akakutana na Mungu akaanza kuongea. Ubishi wao, kwa mfano tu, ubishi wao ikawa ni swala la kuamini, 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 sawa? Kwa sababu imani ni ya moyo wa mtu. Anakuamini, ananiamini sana, unaona jinsi ambavyo anafanya kila kitu. Shetani akamwambia, unamlinda sana. Jaribu kuondoa ulinzi uone kama sitamfanya asikuamini. Ndio maana naambia someni vizuri Biblia. Alafu Mungu kweli akaondoa ulinzi. Akiondoa ulinzi, sawa? Akiondoa ulinzi, ghafla ukaanza kuwa unatenda dhambi za kujirudia. Kwa sababu kuna kitu watu hawaelewi. Ukimkuta mtu ni mtakatifu, ni Mungu kakushika na kukuhifadhi. Hamjaelewa bado. Nimewambia unganisha story iliyoko huku kwa kina Petro na iliyoko kwa Ayubu. Shetani aliruhusiwa kumgusa nani? Ayubu. Shetani pia aliruhusiwa kumgusa nani? Petro. Akaruhusiwa kumgusa na Yuda. Sasa imetokea story kuhusu mzee Walter. Alafu Mungu akasema okay, nenda tuone. Jamani, Petro alimkana Yesu, lakini moyoni mwake shetani hakufanikiwa kuua imani. Hakufanikiwa kuua imani. Dhambi alitenda, lakini moyo wake uliendelea kumwamini Yesu. Na nimewaambia hapa, hii pekee hii mtu akishatenda hii ndio uwezi Mungu aweze akapata mlango wa kusaidia hapa. Kisha mkataa Yesu kwamba Bwana Yesu mimi na wewe sikuamini. Hapa ndio pagumu kutoka. Sawa. Nachotamani tuelewe ili tuweze kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuendelee. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi kwa kweli tangu nisome vizuri Biblia na kufuatilia, mbinguni tunaenda, ni kweli tunaenda, lakini huwezi ukaniaminisha kwamba tangu mtu aokoke atafika mbinguni hajawahi kumkosea Mungu. Hapana. Mimi hicho kitu hapana. Shida tu tutatofautisha dhambi basi. Mwingine atajikuta siku moja kadanganya, mwingine atajikuta siku moja kakasirika kagombana. Tutatofautiana tu. Lakini kama ni kumkosea Mungu tumekosea. Na shida ni moja, ndio maana tunaongelea swala la dhamiri. Sawa sawa, eh? Kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Chukulia tu mzee wa kanisa, kiongozi, sawa? Nyumbani kwake kule kakasirika, akagombana na mke wake, alafu hasira ina adabu, wakatoana ngeo kwa bahati mbaya. Halafu jirani naye kaokoka, kawasikia.
Wanagombana na mmoja katoka na ngeo. Ikija kanisani watu watakacho mzee gani wa kanisa mgomvi, kumbe anamfinyaga mke wake, mke wake naye kumbe naye anamfinyaga mume wake. Sasa hapa ndo tunapoongelea swala la dhamiri. Amuelewi. Nina ndugu yangu mmoja anaitwa Shabani, ingawa ninao wawili, kwa hiyo tuliwagawaga majina, Shabani mkubwa, Shabani mdogo. Shabani mkubwa sasa hivi ni mchungaji, na huyu ndo alimhubiri Shabani mdogo, akaokoka, akaimba na kwaya, na alikuwa anaimba vizuri sana. Lakini siku moja Jumapili asubuhi Jumapili, kwenye familia yao, kuanzia kwa baba yao, kuna pepo la hasira lipo, hajafanikiwa kulishinda. Siku ameamka asubuhi, wanajiandaa kuja kanisani, wakaanza kupishana na mke wake. Bwana zikaanza kupigana na mke wake, ana roho ya Yezebeli. Sasa sina muda wa kufafanua, lakini roho ya Yezebeli ni ile roho ambayo mume akipanda juu, mke anapanda juu. Akifika sentigredi 100 na mke yuko sentigredi 100. Sio ya kibiblia ile, kwa sababu kwa kibiblia mwanamke anatakiwa akae chini. Waziri mkuu akikasirika na waziri wa maji akakasirika ni makosa. Hata kama waziri mkuu ana makosa, kwa kanuni za kawaida za maisha, waziri wa maji inabidi akae tu chini, asubirie huyu waziri mkuu, kwa sababu ya heshima. Wako madaraja mawili tofauti. Sasa roho ya Yezebeli waga inaondoa hiyo. Baba akipanda 100, mama naye ile roho inampandisha anafika 100. Kwa hiyo wakafika wote 100, zikaanza ngumi. Piga ni kupiga, walipigana mpaka wakawa uchi. Ni Jumapili. Sio ndani, mpaka mtaani wanakimbizana, wanarudi, wanakimbizana, wanarudi. Kutoka pale hawakurudi kanisani tena kwa sababu ya aibu, ambao ndio tunaongelea swala la dhamiri. Kwa nini hawakurudi? Moja, kanisa halikuwatia moyo, halikwenda kuwarejesha, ile lilianza kwa hukumu. Maana inawezekana wangerudi wakafukiwa fukiwa, wakafukiwa fukiwa, wakatiwa moyo, wakafukiwa fukiwa ile dhambi, wakatiwa moyo. Baada ya miezi miwili ingekuwa imeisha, wanasonga mbele na wokovu. Bwana Yesu atusaidie. Sijui mnaelewa. Sasa ngoja tuende tukafafanue vizuri sasa. Kwanza tofauti ya hivi vitu viwili, dhamiri ni nini, dhamira ni nini? Dhamiri ni hali ya ndani, ni hali ya ndani ya moyo wa mtu ya kujua mema na mabaya. Dhamiri ni hali ya ndani ya moyo wa mtu. Dhamiri ni hali ya ndani ya moyo wa mtu ya kujua mema na mabaya. Hapa ndo kuna siri ya kifo. Dhamiri. Tutafafanua, nitakuonyesha kibiblia ilikotokea na inakosababisha watu wafe. Ipo kabisa. Na inavyofanya watu wafe. Usije ukamsingizia Mungu ukaona mtu anakufa ukasema Mungu amempiga anamuua. Kwenye kizazi ambacho Yesu Kristo yupo, Mungu afanye hiyo kazi. Wengi tunajua wenyewe na tunamfungulia milango shetani atuue. Lakini ilitokea kule kwenye asiri. Dhamira ni mipango au makusudi au nia ya moyo. Sawa? Yaani unapopanga kuniua, kile ulichopanga kinaitwa dhamira. Una dhamira mbaya wewe au una dhamira nzuri. Sawa? Ni nia, mpango au kusudi unalokuwa nalo ndani ya moyo. Hiyo ndio inaitwa nini? Dhamira. Lakini dhamiri ni ile hali sasa ya kujua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Inaitwaga dhamiri.
Conscience kwa wazungu, sawa? Sasa twende taratibu. Asili ya dhamiri ni nini sasa? Kwa kawaida mwanadamu tangu alivyoumbwa na Mungu hakupewa kitu kinaitwa dhamiri, hakupewa. Siku Mungu anamuumba Adam na baadaye akaumbwa Eva, hawakuwaga na kitu kinaitwa dhamiri. Na kwenye ufafanuzi na kwenye kuchunguza kwangu, dhamira ni mtoto wa dhamiri. Mama wa dhamira ni dhamiri. Yaani iko hivi, mwanadamu asingekuwa na panga panga mambo mengi kama sio dhambi. Kwa kawaida mwanadamu hakuwa amepewa awe na stress, apange mipango, aishi. Hatukuumbwa kwa hivyo. Yaani tuliumbwa tuishi namna fulani hivi, tupo tupo tu. Na hujui hiki ni kibaya, hujui kukasirika. Yaani kwa sababu kukasirika, wivu, usuda, nini, vyote vinatokea kwenye kitu kinaitwa dhamiri. Ndio inayosababisha wivu, usuda. Maana wivu, usuda, nini, vyote hivyo ndio mipango. Ndio unapanga kumsema mtu vibaya, unajisikia hasira naye, hivyo unakasirika, unagombana, unaamua kwenda kuharibu vitu, au unaamua kumsaidia mtu, unaamua usimsaidie. Vyote vinatokea kwenye kitu kimoja kinaitwa dhamiri. Sasa ngoja nifafanue vizuri ili tuelewe. Mwanadamu alipoumbwa hakuwa na dhamiri. Dhamiri ilitokea kwenye tunda. Lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya ambalo Mungu alikataa tusile. Tulipolila ndio kiliingia kitu ndani yetu kipya cha kwao tunajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Na kwenye kujua hiki ni kibaya au ni kizuri ndio mahali tunapofanyaga maamuzi. Maamuzi. Sawa? Kwenye kujua hiki ni kibaya ndio hapo kunatokea tamaa, ndio hapo kunatokea kila kitu, ndio kinatokea hapo. Kusingekuwa mzee wote wewe usingekuwa na hasira kugombana na mtu milele. Maana hujui hiki ni chema au ni kibaya, hujui. Biblia inasema, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 9, weka hapo tusome ili muone ilikotokea. Kwa sababu bado watu wananiangalia wanasema, hii mchungaji anamaanisha nini? Biblia inasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa. Kwa macho na kufaa, sio kwa moyo. Kwa macho, sio kwa moyo. Na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Shuka mstari wa 10. Ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu. Na jina la wa chap chap rafiki yangu, na jina na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Sawa? Mstari wa 16, ili tusichelewe kutokana na muda. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Mtakufa hakika. Swali, tunda lilikuwa lina sumu? Halina sumu. Tunda lilikuwa halina sumu. Si watakufa? Swali, tunda lina sumu? Halina sumu. Kilichowaua ni nini? Jamani, ukitaka kusoma Biblia lazima unajiuliza. Tunda lina sumu? Halina sumu. Kilichoua ni nini? Ujuzi wa mema na mabaya ndio unaowaua. Ngoja nitoe mifano rahisi, tusiende mbali. Sawa? Wanandoa wawili wakiwa wanakaa pamoja, halafu mmoja anachiti, so anaita kuchiti, halafu anachiti na mdogo wake na mke wake. Sawa? Kwa miaka 10, lakini dada hajafahamu. Dada atakonda, watagombana, wataishi vizuri tu. Wataishi vizuri tu kwa sababu hajui. Ndio nawapa mifano sasa. Kwa sababu hajui. Wataishi vizuri kabisa. Hao hawachiti, wanachiti. Wanaendelea kuchiti ila hajui. Siku akijua, na pressure inaingia hapo hapo. Na ndoa inavunjikia hapo hapo. Na matatizo mengine kwenye familia, watoto kuanza kupata shida. Nini? Kwa sababu wametengana wazazi. Ilianzia kwenye kukosea au kwenye kujua? Kujua. Kuna shida kubwa kwenye kujua. Kuna shida kubwa sana kwenye kujua. Chizi anaokotaga vitu jalalani vilivyooza anakula. Lini umemkuta anaalisha? Lakini wewe unayejua ukaokota kitu ukaweka tumboni na tumbo linaanza kuuma. Kinachofanya tumbo liume ni uchafu, ni kujua. Mwili wako huwa kuna vitu unatengeneza kwenye kila kitu unachoona, unachoonja, unachosikia au unachogusa. Mwili wako huwa kuna kitu unatengeneza kutoka kwenye uelewa wa kawaida ambao Mungu alikupa. Na hapa ndipo ambapo nawaambia tunahitaji shule ili tuwasaidie watu. Sawa sawa, eh? Kujua mema na mabaya ni mlango wa watu kufa mapema. Ni mlango wa watu kufa. Ndio maana kuna vimaneno fulani watu waga wanaviongea wakiwa sijui send off, sijui nini zile wanaita sijui nini wao, zile za kitchen party, wanaambia wadada usiende kushika simu ya mume wako. Si sawa kibiblia, si sawa, lakini kuna kahekima fulani kapo ambako hatuwezi kukalalisha, lakini kapo sawa, kwa sababu kizazi hiki tuna simu hizi ambazo hata mtu akiamua avunje ndoa yangu na mke wangu kwa kutumia simu hii anaweza, hata kama sina mahusiano naye, lakini akiamua avunje, kama mke wangu atashindwa kubeba, na kinachofanya abebe sio kusema mimi naweza, no, no, moyo waga unafanyaga maamuzi wenyewe. Kuna vitu kwenye maisha ni moyo wako wenyewe, na ndio maana kitu kilichotokea tofauti ya Yuda na Petro ni maombi aliyoyafanya Yesu. Petro alipoombewa, neema ya kusaidia moyo wake iliwekwa moyoni mwake. Kwa alivyotenda dhambi, baada ya kutenda dhambi, neema ile ikaufunika moyo, ikamwambia tubu, sio na shida, tubu, yataisha. Yuda alivyokosea, neema ya kumwambia tubu, usijiue ikapungua, akaenda kujiua. Sijui mnaelewa? Halo jamani, mnaelewa? Kwa mwisho wa siku ni kwamba moyo wako siku unakutana na kitu. Ndio maana wewe nawaambia watu, ukimwona mtu kaua usimhukumu, hajakukuta. Ukimwona mtu anafanya maamuzi mabaya usimhukumu, hajakukuta, muombee. Unaweza kusema kanini kaua? Kanini kaua? Kuna story moja ya mzee mmoja aliuaga mke wake. Labda nikupe.
Ukiona mtu kaua, huyu mzee ni wa kule Mpanda, kule Mpanda wanaita karibia na Nkasi kule. Huyu anayetokea kule anapafahamu. Mimi nimetoka zangu nyumbani likizo naenda shule. Tumefika pale Mpanda mjini tukatafuta gari. Basi hakuna, na kipindi mabasi ni machache. Tukapata gari ya kitalii ambayo mnakaa hapo nyuma kwetu, tukajipanga hapo nyuma wengi. Tukaenda nayo. Ni gari ya kitalii. Tukaenda nayo. Tukiwa njiani maeneo ya ile mbuga ya Katavi ile, tunaona wanyama hivyo hivyo. Yule mzee nikawa namsikia, ni mzee mtu mzima, lakini anaongea Kiswahili cha kijana mdogo, sharobalo. Yaani akiongea unajiuliza, hivi ni mzee ni kijana? Nikamuuliza tu, mzee, umetoka wapi? Akaniambia nimetoka jela. Tangu lini? Akasema tangu mwaka 96. Mwaka huu ni 2000 inaelekea na ilikuwa kama 2009 kama sikosei. Sawa sawa eh? Kwa amekaa jela miaka 13, nakumbuka aliniambia miaka 13. Basi umetoka jela eh. Nikamwambia ndio maana Kiswahili chako bwana mimi sikielewi. Akasema kule tulikokuwa tunaishi maisha ya kibishi sana. Kwa hiyo huwezi ukaishi kishamba kishamba. Kule ukikaa lazima utoke, hata kama ni mzee unaishi kibingwa. Na anaongea kishalobalo kweli kweli. Kwa sababu kule wanaishi maisha ya kugombania. Huwezi ukaa kinyonge jela. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia niliwahi kumkamata mke wangu ugoni nikaua. Kuna watu walishawahi kusikia mfano nafikiri na utoa. Sawa? Kaambia ilikuwaje? Alikuwa mvuvi wa samaki, anaenda anachukua samaki analeta. Akanasikia taarifa mtaani. Bwana, mke wako sio mwaminifu. Ah, sawa sawa. Sio mwaminifu, sawa sawa. Sio mwaminifu. Cha pili, akawa anafuga makuku mengi alafu ana majogoo mengi. Kila akienda akirudi jogoo wawili hawapo. Jogoo mmoja hayupo. Yakija hali kuku wanakula samaki hivyo hawapo, hawapo, hawapo. Kumbe kuna mwewe anakula bwana. Kuna mwewe anakula kuku. Ukimwona mtu kaua usimhukumu haraka bwana. Kuna andiko moja limeandikwa, muombe Mungu usitutie majaribuni. Yaani kuna mahali ukifika mzee Walter, kumpiga mtu ngumi hata kama ni mpole utampiga tu. Ili usipigane, Mungu anakuepusha usiingie kwenye yale mazingira. Mzee akarudi siku hiyo saa 2 akajificha, akaona mgeni anakuja nyumbani, anapelekewa maji ya moto, yeye hawekewi hata maji. Nataka kuoga utajua mwenyewe. Akaona anaenda kuogeshwa, jamaa akaenda kule kusikiliza, anasikia anavoogeshwa, yeye aogeshogwi. Ndoo ya kwake, nyumba ya kwake, bafu alijenga mwenyewe. Akatoka hapo akaenda ndani, akaona anachungulia kwenye kadirisha, anaona bwana anapopakwa mafuta, yeye hajawahi kupakwa mafuta na ni ya kwake. Akaona mama anachukua chini ya uvungu wale kuku jogoo wale. Ambao kila siku akirudi naambia huenda ni mwewe au ni jirani. Kumbe wewe jirani ndio anayekula kuku. Sawa eh? Engekuwa na mtu pembeni huenda ingemwambia usiue bwana. Lakini hana mtu. Na anapanga. Ilibidi auwe. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilianzia kwenye dhamiri. Unasikia, kwa sababu hicho kitu, kumbuka Mungu hakutumbia.
Ni sisi tulijiwekea. Tulivyokula ile tunda tulijiwekea sisi. Na kinafanya kazi automatically. Ndio maana yani iko hivi. Zamani hizo kabla ya kula hilo tunda, hata mtu akikutukana wewe uishi umetukanwa. Lakini sasa hivi mtu akikutukana unasikia ndani yako lugha inayotokeaga, eh? Au mtu akikudharau unasikia kinachotokeaga, eh? Yaani amekudharau, hajui ni mtu mzima, hajui unajilisha, hajui wewe, hajui. Inatokea kwenye kitu kinaitwa dhamiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sawa? Sasa hapo ndo tulipoanzia kuingia kwenye matatizo. Kwenye matatizo. Sasa kutokana na muda nisiende mbali sana. Kuna baadhi ya sifa kadhaa za dhamiri ambazo nitaangalia mojawapo, alafu tuende na zingine. Ziko nyingi, mfano ndio ambayo inatofautisha mema na mabaya, lakini pia ndio ambayo inamsuta mtu anapokosea. Yaani ukikosea, sasa hiki tutakiongelea kwa kumalizia. Humtia mtu amani anapotenda vema, na pia hii inaweza ikamuongoza mtu kufanya maamuzi aidha ni mabaya au ni mazuri, kutokana na anavyojisikia ndani anafanya maamuzi. Anaona kitu kizuri, kwa sababu sasa mtu si anajua mema. Mema manake anaona mazuri. Mtu anakuja hapa anaona hili TV limekaa hapa, anaangalia. Ndio maana juzi wezi walikuja hapa kujaribu uzuri, kwa kuna mtu huku wakakimbia. Lakini ni tamaa. Mtu anaangalia, TV hiyo singekuwa kwangu, singekuwa naangalia vizuri pale, sijui nini. Anafika anaamua, ngoja tu, ngoja tu, Mungu atanisamehe. Nihamishe, nipeleke kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hiyo vitu visingekuwepo, kwa sababu Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Dhamiri ina tabia ya kudanganya. Dhamiri ina tabia ya kudanganya. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9, Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Na dhamiri nimekwambia ni moyoni. Uwezo wa kujua mema na mabaya haukogo kwenye akili. Ukogo wapi? Moyoni. Moyoni. Nimwambia ni Yeremia 17:9. Kwa dhamiri ina tabia ya kudanganya. Na sifa kubwa nyingine ambayo ni ya dhamiri, dhamiri huwa inaweza ikafa au huwa inaweza ikawa dhaifu kutokana na malezi aliyolelewa mtu au mafundisho aliyofundishwa mtu. Na hapa sasa ndio ambapo kuna kitu ni tusaidiane tu, kwamba kuna vitu ambavyo watu, kwa sababu dhamiri inaweza ikamfanya mtu aishi maisha ya amani au aishi maisha yasiyo na amani. Na kuna magonjwa yanayosababishwa na matatizo kama hayo. Kwa mfano, magonjwa yanayosababishwa na mtu kuwa na dhamiri yenye kusutwa au kuwa na kitu kinaitwa hatia au wasiwasi zinatokana na makosa. Ndio hapa ambapo naongelea kipengele cha kanisani. Yaani mtu akikosea huwa kuna kitu kinajenga ndani kwamba umekosea. Huwa kuna vitu vinaambatana ambavyo ndio vinamuaga mtu sasa. Kwa mfano, vitu vinavyosababisha huwa ni overstress, mawazo yaliyozidi kwa sababu amekosea. Akitembea aibu, akikumbuka alivyoharibu, watu wanamfahamu, heshima aliyokuwa nayo, amekosea. Kile kitu kinaanza kumla ndani kwa mawazo yaliyozidi. Na wanasayansi wanakuambia kabisa mtu akiwa na mawazo Hasa wanaume huwa kuna homoni zinazalishwa unapokuwa na mawazo, zinaenda kula baadhi ya viungo ndani. Hapa ndio kuna matokeaga magonjwa ya mshtuko au tunaitwa mshtuko wa moyo. Hapa ndio kunatokea kuparalyze. Hapa ndio kunakotokeaga pressure. Hapa ndio panapotokeaga utendaji mbovu wa kongosho, na baadaye mtu anakuwa na sukari kutokea kwenye nini? Mawazo, kwa sababu ya mtu kukosea au mtu kuharibu. Na pia hiki ndio kinasababishaga mtu aendelee kutenda mabaya zaidi. Yaani unajua kuna mtu akiwa na mawazo ndio wengi wanaishia kwenye pombe. Anaamua anywe pombe tu apoteze mawazo, afute aibu. Na anavyokunywa pombe ndio anaendelea kuharibu, anaendelea tena kunywa zaidi, anaendelea kunywa zaidi. Baadaye anaanza kupata magonjwa yanayotokea sana, ulevi uliozidi. Kwa anakufa si kwa sababu Mungu ana hasira na yeye. Hapana, moyo wa mtu unamla mwenyewe. Anakuwa ni mtu mwenye huzuni, wanakuwa ni watu ambao hawana ujasiri, lakini wanakuwa ni watu pia ambao hawezi tena akaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Kwa mfano jamani, askofu, sawa? Askofu kazini na sekretari, halafu kanisa limetangaziwa na wananchi wa mtaani wamejua. Ataishi maisha gani tangia hapo? Utatoka nje tena upite usalimie watu fulani, habari za leo. Na hili ndio tatizo makanisani. Lakini mtu akikosea vile akasaidiwa kwa siri, akasaidiwa kwa siri, ataendelea kufanya shughuli zake hivyo hivyo, atakuwa na amani angalau. Hivi nyewe mnaelewa? Kuna mzee wangu hapo saizi tumuombee tu, yuko hapo Moshi mjini, Samuel anamjua. Mzee anaishi maisha magumu, ni Mungu tu amsaidie, lakini baada ya muda sio mrefu, ni mchungaji, alikuwa mchungaji mzuri sana. Baada ya muda sio mrefu ataanza kuwa na magonjwa ya hapa na pale, ya hapa na pale, kwa sababu anaishi maisha mageni kwake, magumu. Kwa sababu jamani, Waswahili wana msemo fulani, Waswahili sawa, wanasemagaje? Kosa si kukosea, ila kurudia kosa. Sasa mimi nina msemo wangu wa kibiblia, kukosea ni kosa, lakini kurudia na kuongeza kosa jingine au kushindwa kutoka kwenye kosa au pia kutumia njia isiyo sahihi kutoka kwenye kosa ni kosa kubwa sana linaloenda kumuua mtu. Kukosea kupo kwenye maisha. Jamani, kumbukeni msisitizo wangu. Niliwaambia Mungu hatamani ufe uende jehanamu. Kwa tunatakiwa tusaidiane. Kwa sababu kuna mtu anakosea, mnamfanya arudi kwa mpagani. Unategemea atakufaje? Atakufa aende jehanamu. Lakini kama tungemsaidia, huenda mpaka anakufa ingekuwa amefanyaje? Ameshatengeneza mambo yake. Akaenda wapi? Mbinguni. Lakini kuna namna tunasababisha makosa yawe juu ya makosa. Kwa sababu kwanza mwanadamu akikosea hanaga haja ya kumwambia umekosea. Ye mwenyewe ndani anajuaga nimekosea. Na kitu cha pili nimewambia, dhamiri huwa ina tabia ya kufa. Hapo ndipo pabaya, niwape ushauri tunapomalizia. Dhamiri ya mtu ikifa ni hatari sana, kwa sababu hafagi aishi na watu. Dhamiri ya mtu ikisha kufa, na dhamiri inakufaga kwa kujeruhiwa. Yaani mzee Walter akikosea alafu tukamsakama, dhamiri yake inakufa. Anafika mahali moyoni mwake anasema kama ubaya na uwe ubaya. Kwani kuua ni nini? Tayari hiyo imeshakufa. Haoni tena kuua ni kosa. Haoni tena kubaka ni kosa. Haoni tena kuiba ni kosa.
Ndio wale wanakuaga majambazi, ndio wale wanakuwa. Na ndio maana mfano makundi ya kigaidi, mnaelewa wanachofanyaga? Wanachofanyaga kitu cha kwanza huwa wanatafuta watoto, vijana wadogo, halafu wanawafanyisha vitu ambavyo vitaua dhamiri zao. Kwa sababu hawezi kuua kama wakati anaona kabisa la, ni muue kweli wote kweli, hawezi kuua. Kwa hiyo wanachofanya wanampitisha mahali mpaka anafika mahali anajichukia na anachukia ubinadamu. Na ndio maana hapa pia kuna shule. Wazazi mnavolea watoto, msaidie mtoto kwa njia ipasayo, usije ukamuua dhamiri. Ukimuua dhamiri ikafa, huishi na mwanadamu tena. Ndio wale watoto ambao muda wote anaiba, muda wote anafanya chochote, hata majambazi anakuletea. Kuna watu walishakufa dhamiri kabisa, inakufa, inafika mahali unamfanyia vitu, anafika mahali anakufa, haoni tena kosa ni kosa, haoni. Sawa? Narudia. Ndio maana dunia hii hakuna mtu wa kumuogopa kama mwanadamu. Si mnasikiaga hiyo? Huyu mwanadamu ni yule ambaye alishakufaga dhamiri. Ndio ambaye akikuona hivi anachoona ni hela, uhai wako sio kitu. Kwani nini? Kata kichwa. Unachelewesha, kata kichwa.